Mimi ushauri wangu kuhusiana na machinga, na hata pale Mbeya mtakumbuka, mimi msimamo wangu ulikuwa lazima kuwe kuna maeneo maalum ambayo wenzetu hawa watafanyia biashara. Ishu kubwa ni kwamba wangeweza kuachwa wazagae wanavyoweza kuzagaa, lakini kumekuwa kuna tabia mbaya ya wafanyabiashara wakubwa kuchukua vitu vyao na kuwapa hawa wa machinga na kuviuza kisha kurejesha marejesho yao kwao. Kwa mantiki hiyo, machinga hana mashine ya EFD, hawezi kulipa kodi. Na kwa mantiki hiyo, huyu ambaye amekwisha jiandikisha kulipa kodi kama mlipa kodi wakati anafika wakati anakuwa na mauzo madogo, kumbe mauzo makubwa yameuzwa kwa mfumo wa machinga. Kwa mantiki hiyo tulisema kwamba hivi wanavyopangwa ni muda mzuri na ni muda mwafaka kwamba wakae katika maeneo maalum, lakini kwa kuboreshewa miundombinu, vile vile kwa kuwezeshwa kimitaji, vile vile isitumike nguvu kubwa ya kuharibu sana miundombinu yao kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekwisha agiza. Sasa isije katokea labda watu wakamuelewa vibaya rais na kwa kumchonganisha kati ya machinga na yeye au kati ya wananchi na yeye. Lakini mwafaka machinga waelewe kwamba si muda sahihi hata kidogo wa kuitanguliza siasa, uchumi wakausahau nyuma. Wakitanguliza uchumi watajiestablish maeneo ambayo hawatahamahama tena. Wakitanguliza siasa, maana yake ni kwamba leo watakichukia Chama cha Mapinduzi wakidhani msaada ni Chadema au ni TLP, lakini kesho tena watakichukia chama cha TLP wakidhani msaada ni CCM au ni chama gani. Naomba wastiki kwenye uchumi na wasistiki kwenye mihemuko ya kisiasa.